الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Mamwinyi walioonesha kiburi katika watu wake walisema, ewe Shuaibu, tunaapa kwamba kwa hakika kabisa tutakutoa, tutakufukuza wewe pamoja na walioamini pamoja nawe kijijini kwetu, au vinginevyo mrudi kwenye mila dini yetu. Shuaibu walisema, mnataka kutufukuza hata kama hatutaki.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
Hakika tutakuwa tumemzulia Allah uongo kama tutarudi kwenye mila dini yenu baada ya kuwa Allah ametuokoa. Na haiwezekani kwetu kurudi kwenye mila hiyo isipokuwa tu atake Allah Mola wetu mlezi.
وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Mola wetu anakijua vilivyo kila kitu. Tunamtegemea Allah tu. Ewe Mola wetu mlezi, tupe ukombozi baina yetu na baina ya watu zetu, na kwa haki wewe ni bora wa wakombozi.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Na mamwinyi waliokufuru katika watu wake walisema, kwa yakini kabisa ikiwa mtamfuata Shuaibu mkaacha kupunja katika vipimo, wakati huo mtakuwa wenye kupata hasara.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Basi likawachukua tetemeko la ardhi, wakawa wameangamia majumbani mwao huku wamepiga magoti.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Ambao wamemkadhibisha, wamempinga Shuaibu, waliangamia na kutoweka majumbani mwao kama vile hawakuwemo kabisa humo. Ambao walimkadhibisha Shuaibu walikuwa hasa ndio wenye hasara.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Basi Shuaibu waliachana nao, aliwapuuza na kuwaambia, enyi watu wangu, kwa hakika kabisa nimwafikishieni ujumbe wa Mola wangu na nimekupeni nasaha, basi inakuwaje niwasikitikie watu makafiri?
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Na hatukumpeleka mtume yeyote katika mji wowote isipokuwa kwamba tuliwashikisha adabu watu wake kwa mateso na shida ili wapate kunyenyekea.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Kisha tulibadilisha sehemu ya baya tukaweka zuri mpaka wakaneemeka, na neema zilipowazidi na wakasema ziliwapata baba zetu shida na raha. Kwa sababu hiyo tuliwashika, tuliwaadhibu ghafla na ilhali hawatambui.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Na lau kama watu wa miji wangeamini na kumcha Allah, tungewafungulia baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini, na lakini wamekadhibisha. Kwa sababu hiyo tumewashikisha adabu kwa sababu ya yale waliokuwa wanayachuma wanayafanya.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Au watu wa miji wamejiaminisha kwamba haitawajia adhabu yetu mchana na ilhali wanacheza?
أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Hivyo wamejiaminisha vitimbi vya Allah, basi hawajiaminishi vitimbi vya Allah isipokuwa tu watu wenye hasara.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Hivi haijawa mwongozo kwa wale wanaoirithi ardhi baada ya watu wake walioangamizwa kwamba lao tungetaka tungewapa msiba, mitihani na matatizo kwa sababu ya madhambi yao, na tungepiga lakiri katika nyoyo zao wakawa hawasikii.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل.
Hiyo ni miji tunakusimulia miongoni mwa habari zake. Na kwa hakika kabisa mitume wao waliwajia na hoja za wazi wazi, basi hawakuyaamini yale walioyakadhibisha hapo kabla.
كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Kama hivyo Allah anazipiga lakini nyoyo za makafiri.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Na hatukupata kwa wingi wao utekelezaji wa ahadi yoyote, na hakika kabisa tumekuta wengi wao ni waovu.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Kisha tulimtuma Musa kwa aya zetu baada yao, aende kwa Firauni na kundi lake la mamwenye. Basi wakazidhulumu, wakazipinga aya hizo. Basi ona namna ulivyokuwa mwisho wa waharibifu.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Na Musa akasema, ewe Firauni, hakika mimi ni mtume kutoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote.
حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Na haki kwangu kutomsemea Allah ila lile la haki tu. Hakika nimekujieni na hoja za wazi kutoka kwa Mola wenu mlezi zinazothibitisha ukweli wangu. Basi waachie wana wa Israeli wawe huru, wawe pamoja na mimi kwenda kwenye mji wa baba zao.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Firauni akasema, kama umekuja na hoja, basi ilete kama wewe ni miongoni mwa wasema ukweli.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Basi Musa akaitupa chini fimbo yake na ghafla ikawa nyoka wa dhahir.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Na akautoa kwa nguvu mkono wake kutoka katika nguo yake, na ghafla ukawa mweupe kwa wanaotazama.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Mamwinyi katika watu wa Firauni wakasema, hakika huyu ni mchawi mjuzi sana.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Anataka kukutoweni katika ardhi nchi yenu kwa uchawi wake. Basi mnaiamuru, mnanishauri nifanye nini?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Wakasema, mpe muda yeye Musa na ndugu yake, na tuma katika miji yote watu watakaofanya kazi ya kukusanya wachawi.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Wakuletee kila mchawi mahiri sana.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Na wachawi walikuja kwa Firauni wakasema, hivi sisi tutalipwa endapo tutashinda?
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Firauni akasema, ndiyo, na kwa hakika kabisa nyinyi mtakuwa miongoni mwa watu wangu wa karibu sana.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Wachawi wakasema, ewe Musa, ama tupa, toa wewe uchawi wako, au sisi tuwe wa mwanzo kutupa, kutoa.
قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Musa akasema, tupeni, toweni. Wachawi walipotupa, walipotoa uchawi wao, waliyaroga macho ya watu na waliwatisha na walikuja na uchawi mkubwa sana.